Tulikwambia tunakwenda kuitumia ngao ya jamii, ngao ya hisani kwa maana nyingi, nne mpaka tatu. Moja, kwanza ni kuhakikisha tunachukua ngao ya jamii, lakini pili ni kuhakikisha tunazifundisha mpira hivi vilabu ambavyo vimeshiriki.
Ndio.
Moja, umemwona Simba tulivyomfunga juzi. Tunaanza na Simba tulivyofanyaje?
Mkamfunga.
Lile goli lilipopatikana, wewe angalia mpira, pasi ngapi zimepigwa?
Niliangalia vizuri ile goli jana nyingi sana.
Pasi 18 pasipo Simba kugusa mpira. Pasi yani ni Xavi, Iniesta, Busquets, FD Villa mpaka goli ndio tukamfunga Simba. Kwa hiyo tumemfundisha namna ya kucheza mpira. Tumecheza na Azam, kijana wetu mdogo sana huyo. Tumecheza fainali naye zaidi ya tatu, lakini kwa bahati mbaya Azam FC, kwa bahati mbaya Azam FC hajawahi kutufunga kwenye fainali yoyote kwenye miaka 10 yoyote. Kwa hiyo tunaamini hata kama tunaenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Azam, tunaamini tunachukua ubingwa. Yaani hata kama tunakwenda kucheza Euro alafu tunaambiwa cheza na Azam FC, tunachukua ubingwa.
Mimi labda nimjibu Dosa.
Yaani Azam
Dosa, umeongea vizuri hapo sometime na yule.
ha?
Na mimi nasema hivi, kwa mara ya mwisho na mara ya kwanza fainali ile ya juzi ndio mara ya mwisho wewe kuifunga Azam.
Jibu.
Nisikilize, sisi kwa mara ya mwisho na kwa mara ya kwanza Azam kufungwa tena na Yanga kwenye fainali. Dabo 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 amechukua vitu vingi sana katika ule mchezo, na Dabo imekuwa mtego kwa APR kwa siku ya Jumapili. Dabo ameweka mtego, imekuwa mtego. Sisi kufungwa na Yanga sio kwamba Azam mbovu, umeelewa?
Yes. Azam sio mbovu.
Sio kwamba Azam mbovu, Azam ni nzuri kuliko Yanga, ila nyinyi bahati imewabeba, mmepata magoli ya bahati. Na ukitaka kulijua hilo, goli la pili
Kwanza
Hebu ongea.
amefunga nani?
Yaani
Goli la pili amefunga nani?
Boka.
Goli Diaby kajifunga. Goli la tatu Bangala kajifunga. Bahati imewabeba, lakini hamna ubora wa kuwazidi Azam.
Wewe mwandishi, wewe kama mwandishi usikubali mtu yoyote, chukua hii, usikubali mtu yoyote ikiwa anazungumza alafu anaweka uongo, wewe unamwangalia.
Kama vipi?
Saishe.
Wewe goli la tatu kalifunga nani?
Goli la tatu limeandikwa la Aziz Ki.
Hey. Nani kafunga?
Aziz Ki.
Sasa mbona kasema kafunga Bangala?
Wewe uliangalia mpira?
Kwa hiyo bodi ya ligi wamekosea kumwandika Aziz Ki.
Uliangalia mpira? Umejifunga magoli mawili.
Hivi wewe ngoja.
Wewe Aziz Ki umempunguza Bangala.
Taratibu.
Ngoja katika mpira. Unajua kwenye kanuni huwa tunaangalia nguvu aliyepiga yake kubwa ndio iliyotumika. Sio kwenye kubadilisha mwelekeo wa mpira, kwa sababu yule yani Kibangala ulimgonga ukabadilisha mwelekeo. Unaelewa? Lakini nguvu kazi iliyotumika ni
Nani kafunga goli? Nani kafunga goli?
Aziz Ki.
Sasa ndo akili za Hawa. Ndio maana nikakwambia hivi, Mungu alimleta Adamu alafu akaleta na Hawa. Neno Hawa ulielewe, lakini yote kwa yote, yote kwa yote.
Funga goli.
Azam wana timu nzuri. Yote kwa yote. Wana timu nzuri.
Azam na Simba nani ana timu nzuri?
Azam FC. Azam FC.
Akili wewe.
Azam FC ana timu nzuri.
Akili zinamrudia.
Simba ina timu nzuri.
Simba ina timu nzuri.
Akili shamrudia.
Simba ina wachezaji, haina timu. Kuna maana, kuna timu alafu kuna wachezaji.
Akili shamrudia.
Simba ina nini?
Simba ina wachezaji, Simba haina timu.
Wewe dosa wewe.
Akili shamrudia.
Sikiliza.
Huyu akili shamrudia.
Nini maana ya timu? Chukua mzizi wa timu, unapatikana neno teamwork. Neno ni muunganiko. Mtu kama Simba huwezi kuniambia ana timu. Tulimzungumza vizuri, ngoja ngoja.
Mmefunga moja.
Tulimfunga moja kwa sababu ya risasi. Hatukumfunga moja kwa uwezo wake, kwa sababu ya risasi.
Kumbe kuna uwezo mwingine ulitumika.
Wewe hujui. Hivi Simba Azam kwa ubora wake tunamfunga nani? Simba tumfunge moja. Ile mechi haitoi.
Bwana umefunga bwana kwa kulibahatisha bwana.
Nakwambia tena.
Azam kwa
Magoli yenyewe ni tumejifunga. Tumejifunga bwana. Tumejifunga. Tumecheza sisi. Tumecheza sisi. Pia tumecheza sisi. Wewe pia tumecheza sisi. Nimepata bahati ya kukufunga mpira tumecheza sisi. Mimi nakwambia.
Muulize.
Mpira kwa wale mtu kujifunga goli kutokana na makosa ya wachezaji wetu.
Shembela,
Ah, ndio akili zao.
Kutokana na makosa ya mabeki wetu. Nasema
kwani makosa ya Azam FC yalikuwa wapi? Tuanzie hapo.
na
Makosa ya Azam FC yalikuwa wapi?
makosa ya klabu yetu Azam FC yalikuwa katika backline.
Walishindwa kuheshimu Yanga.
Sawa eh? Kocha Dabo, kocha wangu namheshimu, ni kocha bora, ndio kocha ambaye anaenda Kutufikisha makundi kwa mara ya kwanza
Kuheshimu Azam.
Kaka.
kwenye klabu bingwa sisi Azam FC.
Kaka leo hajaamka.
Lakini katika mechi ya juzi, sawa, ameingia kwa kutoheshimu Yanga.
Dabo ameshindwa kuiheshimu Yanga. Kauli ya kimpira.
Kwa nini hajaheshimu Yanga?
Kaingia na mfumo ambaye back 3, wabeki matatu nyuma, watano kati, wawili mbele. Si umeelewa? Yanga ni timu ambayo bora, ukiingia katika
Bwana kashakubali Yanga timu bora basi.
mfumo ule lazima ikujaje ikuhesabu ikuadhibu.
Kashakubali bwana, maliza kipindi.
Kwa hiyo tumefeli kutokana na Dabo, kocha wangu na mheshimu, ule mfumo alioingia nao Yanga ametuadhibu.
Nakubali Yanga timu bora, maliza kipindi.
Ndio maana baadaye alipochange mfumo Yanga alipata shida.
Umezidiwa kwa sababu gani sasa? Kwa ubora au kwa nini?
Yanga alipata shida kupata tena goli, alipata shida.
Umeadhibiwa kwa nini sasa? Kwa ubora au kwa nini?
Yanga alipata shida.
Anajitahidi. Lakini ndugu yangu lazima elewe, hakuna timu yoyote kwenye bara la Afrika, hakuna timu yoyote kwenye bara ambayo kwanza haitamani kucheza na Yanga.
Hakuwa na damu. Azam FC hakuwa na damu.
Ukicheza na Yanga unapata kipimo sahihi cha timu yako.
Azam FC hakuwa na damu. Mpaka kikosi cha Wydad yeye kapiga simu.
Sikiliza, ukicheza na Yanga unapata kipimo sahihi cha nini?
Hata mimi nimefurahi Azam kwa sababu alikuwa anasema Dube ana lolote aende.
Cha timu yako. Azam FC baada ya kufungwa bao 4-1 na Wydad, tukasema labda Wydad alikuwa bingwa kwenye bara la Afrika, tukasema labda inawezekana ikawa hivyo.
Nimefurahia.
Azam FC amekuja juzi kuja kucheza na mabingwa mara 30 wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumemfunga chuma hizi. Juzi wamesema Diaby bado hajaingia kwenye mfumo, beki wao. Juzi wamesema Mtasigwa hakuwa fiti. Juzi huyu amesema kocha Yusuf Dabo huyu hawa so huyu hawa amesema Yusuf Dabo hakuheshimu Yanga. Haya ndo majibu. Tulicheza na Simba tukafunga chuma hizi, wakasema palikuwa kuna maduka. Tukacheza na Simba tukafunga chuma hizi, wakasema hivi Yanga wamebahatisha. Tumecheza na Simba juzi tumewafunga chuma hiki, wanasema oh, kama wanaume kweli mbona wametufunga ngapi? She, tumemchezea kadri tulivyotaka Simba. Tumemchezea mbele, tumemchezea nyuma, mwisho wa siku tukafunga goli hili. Kama wanataka kujua thamani ya goli moja, waende wakamuulize Mr. Manguruwe, goli moja inatoa nguruwe wangapi?
Goli moja?
Hiyo mada sio yangu.
Yeye mwenyewe. Bao hili anatoa wangapi?
Mimi siwezi kuongelea Simba.
Kama wanataka ngoja, Simba si wapo hapo. Kama wanataka kujua thamani ya goli hili, wakamuulize Mr. Manguruwe, goli moja linatoa nguruwe wangapi?
Sio Manguruwe mbali, hata mwenyewe goli moja akipata watoto wewe mwenyewe goli
Ukiwa unamaanisha nini Dosa?
Nguruwe.
moja hawezi kutoa. Hawezi kupata watoto hata wawili goli moja. Wewe mwenyewe alipiga goli.
Lakini mimi niseme ukweli.
Wewe kama moja huwezi.
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Wewe moja huwezi.
Nisikilize. Unajua
Manguruwe mbali, wewe mwenyewe moja vipi? Huwezi kupata watoto wanne watatu.
mvua imenyesha, palipovuja tumepaona sisi Azam FC. Kocha amepaona palipovuja, anaenda kufanyia kazi, tutajipanga. Ndo mwanzo na mwisho Yanga kutufunga tena kwenye fainali.
Mimi bwana, mimi sijafurahia Yanga kuchukua ubingwa.
Hiyo kauli mbiu.
Umeelewa?
Nakwambia.
Mimi sijafurahia Yanga kuchukua ubingwa. Mimi nimefurahia Dube kuifunga Azam basi. Mimi sijafurahia Yanga kuchukua ubingwa.
Kingine
Nimefurahia Dube kuifunga Azam. Unamwona mchezaji kabisa amekuja Yanga ana mapenzi, anafurahi.
neno la mwisho kingine, acha kukutana naye kama atafanya anakula 20.
Umeelewa? Kwa hiyo Dube kuifunga Azam mimi nimefurahia. Sasa una kipi cha kuambia mashabiki wa Yanga kwa kumalizia kuelekea katika msimu unaofuata 2024 2025?
Anakula 15. Na kuna bango lishawekwa kule.
Tayari msimu uliomalizika mliweza kuchukua treble, nikiwa namaanisha mliweza kuchukua CRDB, mkachukua na mkaenda makombe mawili, lakini msimu uliomalizika tena ule mwingine mkachukua matatu.
Msimu uliopita tumechukua makombe mawili. Tumechukua matatu. Ule malizika tena tumechukua matatu.
Msimu huu mmeshaanza na moja. Treble vipi?
Ni kawaida yetu. Ni kawaida yetu.
Mawili.
Moja, mpaka sasa tuna makombe haya mawili. Tuna Toyota Cup na tuna ngao.
Mawili.
Kwa mashabiki wa Yanga tunafahamu ubora wa timu yao. Jumamosi tunacheza ligi ya mabingwa.
Jumamosi.
Jumamosi eh? Ni Jumamosi ya kesho.
Tarehe 15, 15, 16.
Hii hapa Jumamosi. Nenda kawaambie mashabiki wa Yanga. Moja, kwanza na kikosi cha dhahabu. Sina kumbukumbu ligi imeanza mwaka gani, lakini naweza nikasema tangu nchi yetu inazaliwa mpaka leo zaidi ya miaka sijui 80 na ngapi, hakuna timu iliyokuwa bora kama Yanga. Chukua hii. Hakuna timu yoyote kwenye ukanda Afrika Mashariki na Kati kuwa bora. She, achana na ile Simba miaka 4, Fuadi Mavugo, timu hiyo Fuadi Mavugo
Hata ile Simba miaka 4. Simba ya miaka 4. Emmanuel Okwi.
mchezaji bwana wewe.
Simba ya miaka 4.
Okwi kamchukua akiwa na hamna kitu.
Kamidi Kagere. Eh?
Hamna kitu. Hamna kitu. Nenda kawaambie mashabiki wa Yanga tuna kazi nao.
Tuna mchezo wenye hadhi.
Wa kikosi chenu.
Tuna mchezo wenye hadhi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tunawaambia watu wa Yanga, tutautumia mchezo wa kesho kutwa kupeleka ujumbe kwenye bara la Afrika. Tunajua mipango yetu, tunajua matarajio yetu, lakini malengo yetu ni kwenda kucheza ligi ya mabingwa fainali. Haiwezekani timu yako ina Dube, ina Pacome, ina Chama. Haiwezekani timu yako ina Boka, ina Yao. Haiwezekani timu yako ina Baka, ina Nondo, ina Jobu, goalkeeper Diarra. Haiwezekani timu yako ina kiungo bora kwenye bara la Afrika Khalidi Aucho. Haiwezekani timu yako ina Duke Abuya, binadamu pekee kuwahi kutoka Kenya kucheza mpira kwenye level ya mafanikio makubwa, Duke Abuya. Haiwezekani timu yako ina Finest Mudathiri haya, alafu unashindwa kucheza fainali ya ligi ya mabingwa. Niwaambie watu wote wa Yanga, tuna kazi nao kwenye mchezo huo. Naamini wanatusikia, naamini wanatuelewa. Imani yangu watakuwa wengi sana kwenye dimba la Azam Complex.
Shukrani sana bwana Dokta.
Asante sana.
Asante sana.